Ni nuksi katika maisha yangu.
Mama Karobo, utani huu tuliufanya kipindi mapenzi yetu yalipokuwa yakianza, lakini kwa sasa mapenzi yetu yameshakuwa na shubiri. Huu utani hatuwezi kuufanya mimi na wewe tena. Hicho kisu Mama Karobo.
Kumbe unahisi nakutania, si ndio?
Mama Karobo kumchoma kisu Baba Karobo sio mwisho wa matatizo, bali ndio anazidi kuongeza matatizo na shida nyingi za kwenda kufia jela. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu uliochukizwa na kitendo cha Sonia kumchoma kisu Baba Karobo. Swali linabaki, je, amefariki? Hilo ndilo swali kubwa ambalo huenda unatamani kuweza kulifahamu. Basi nikualike, kama unataka kuweza kufahamu yote yaliyojiri, kipi kilichotokea, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuithamini na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi nikuombe kama bado haujabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates, pia ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja na hii ni Bongo Movie Network ya KSM pekee ambapo tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, tukizungumzia hasa ni yapi yaliyojiri katika hatua zijazo, yapi yanakwenda kutokea. Ukweli ni kwamba hapa tukianzia hapa labda katika upande wa Mama Karobo kuja kumchoma kisu Baba Karobo ni kitu ambacho amefanya jambo la ajabu sana kiukweli na kiuhalisia. Mambo ya kwake yamemshinda yeye. Kwa nini alikimbia? Na anaona kama Baba Karobo ni ana mikosi, yani yeye ndo anasababisha mikosi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu alichokitegemea kimekwenda tofauti. Alijua kwamba Baba Karobo hatopona kabisa, ndicho kitu alichokijua. Lakini kwa sasa hivi kutokana na wivu, kwa hivyo anaona bora tu aweze kumuondoa katika maisha, aweze kumuua, kitu ambacho kiuhalisia amefanya kitu kibaya sana kuweza kumchoma kisu. Sasa swali linabaki kwamba je, amefariki au hajafariki? Basi nakuomba uweze kubonyeza neno sasa, alafu kisha mwishoni au baada ya sini ambayo nitaizungumzia, basi nitakwambia ukweli wote kuhusiana na kipi ambacho kimeshujiri. Tukianzia moja kwa moja katika tukio zima la Lemi kuchapwa viboko, kuchapwa mkanda na Mr. Lasa, ni kitu ambacho huenda watu wengi wamekifurahia sana. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia. Naomba usisite kuniambia hapo kwenye comment kwa upande wako, je, umeonaje kitu alichokifanya huyu ambaye ni Lasa kwa kitendo cha kuweza kumchapa kabisa, kumchapa na mkanda, lakini pia amemchapa kabisa mwingine ni Kizito. Wote hawa wameweza kuwachapa. Wengi tulijua kwamba kitendo cha huyu ambaye ni Lasa kuweza kumchukua pale, tulijua basi anaenda nyumbani waweze kuishi pamoja, wakakae pamoja, wakasuluhisha, lakini ameweza kufanya jambo la maana kabisa kwenda kumchukua na hakutaka maelezo, aliweza kumtupa pale na kuweza kuondoka, kitu ambacho kimeweza kupelekea mama yake apate hasira. Kumbuka siku chache zilizopita mama yake aliweza kuota ndoto mbaya, kuweza kuona kitu ambacho kinachojiri kwamba ni kibaya dhidi ya Lemi. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kutazama ni kwamba yale yametokea, na alikuwa anamhadisia Patronize, alikuwa anamwambia kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kibaya na hatimaye kimeweza kutokea. Sasa hapa itambidi Lemi aweze kubaki nyumbani, lakini kama angekuwa ni mtu mwenye akili, je, kwa upande wako ni kipi unamshauri? Je, aelekee kwa Mr. Kizito waweze kuendelea na maisha yao? Lakini itakuwaje? Ukweli ni upi? Lakini ukijaribu kutazama hapo, basi na imani huenda una kitu cha kuweza kumshauri. Lakini ukiachana hayo ni kwamba kiukweli na kiuhalisia kuna swala zima la Rufa, ambapo hapo swala la Rufa tayari hapo pointi 3 zimeshachukuliwa. Yaani katika mchezo wa Nasra pamoja na Rufa tayari Rufa ameshakwisha kutoka mchezoni dakika za asubuhi, ametoka mchezoni kutokana na namna ambavyo kweli na uhalisia umefahamika kwamba alilala na Kizibo. Sasa maswali yanabaki kwamba kazipataje hizi taarifa kutokana na namna ambavyo Kizibo ni adui wa Nasra, lakini pia kujaribu kutazama kiuhalisia, huenda basi majirani waliweza kumuona na kumwambia. Kwa hivyo hapo ukijaribu kutazama ni kwamba kuna vitu vingi kwelikweli ambavyo haviko sawa, lakini hapa ukweli na uhalisia ni kwamba hadi hapo asilimia kubwa tayari Nasra ameshakwisha kumchukia Rufa na kidogo ameanza kumpenda huyu ambaye ni kijana anayefahamika kama Fasheni. Hapo utagundua kwamba kuna kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Sasa tukianza katika kuzungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza nyuma kabisa na mbele kabisa, kuna swala zima hapa la kuweza kuna swala zima ambalo pia tumeweza kulitazama wakati tamthilia hii Ilipokuwa ikiendelea tuliweza kuona ambapo huyu tuliweza kumuona Kizibo, tuliona kumuona Kisoda akimchapa viboko huyu ambaye ni Kizibo, kitu ambacho kimetudhihirishia wazi kwamba tayari dawa zake zimerudi. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa furaha ambayo inakwenda kutokea kwamba hatimaye amepatikana huyu ambaye ni Karobo amepatikana. Lakini kumbuka kuna watu wamepewa kazi, ambapo Kisuzio kapewa kazi aje kuhakikisha anamtongoza Baba Karobo. Kumbuka mwanzoni kabisa, kama ni mfuatiliaji uliona jinsi ambavyo hapo mwanzoni Kizibo Kisuzio aliwahi kupita hapo na kuweza kuzungumza. Kwa hivyo hii awamu ya pili atakuja kutembea na nini, kitu ambacho kitamfanya Mdoli aumie sana, aumie kinoma. Kwa hivyo Mdoli naye anakwenda kupata shida. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba naongea haya, je, Baba Karobo sasa amekufa au hajafa? Ukweli ni kwamba inabidi Kisoda hapo atakuja kuweza kutoa msaada, kitu ambacho kitafanya mambo yaweze kuwa shwari kabisa, mambo yanakwenda kuwa poa kabisa, Baba Karobo anapona kusudi movie iweze kuendelea. Kumbuka movie hii kusudi iweze kuendelea lazima Baba Karobo aweze kuwepo. Kama asipokuwepo basi movie haiwezi ikaendelea. Kwa hivyo Baba Karobo anakuja kusaidiwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kumbuka katika movie hii lengo la movie hii ni kuweza kutoa mafundisho, hasa kwamba yapi watu wanaopitia, kiukweli na uhalisia ni upi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hasa kujaribu kutazama mwanzoni hadi mwisho. Yote yameweza kuzungumzwa humu na kuja kutazama jinsi ambavyo ile story ilivyo be depicted imetengeneza uhalisia wa ukweli na jinsi ambavyo mambo yako vizuri. Nikusina nikualike kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hasa kuja kutazama jinsi na uhalisia, jinsi ulivyo, maisha yalivyokwenda hapo na nini. Basi naomba kudondosha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mama Karobo kumchoma kisu Baba Karobo sio mwisho wa matatizo, bali ndio anazidi kuongeza matatizo na shida nyingi za kwenda kufia jela. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu uliochukizwa na kitendo cha Sonia kumchoma kisu Baba Karobo. Swali linabaki, je, amefariki? Hilo ndilo swali kubwa ambalo huenda unatamani kuweza kulifahamu. Basi nikualike, kama unataka kuweza kufahamu yote yaliyojiri, kipi kilichotokea, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuithamini na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi nikuombe, kama bado haujabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates, pia ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaifurahia tamthilia hii, basi hakikisha Unabonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja, na hii ni Bongo Movie Network ya KSM pekee ambapo tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, tukizungumzia hasa ni yapi yaliyojiri katika hatua zijazo, yapi yanakwenda kutokea. Ukweli ni kwamba hapa tukianzia hapa labda katika upande wa Mama Karobo kuja kumchoma kisu Baba Karobo ni kitu ambacho amefanya jambo la ajabu sana kiukweli na kiuhalisia. Mambo ya kwake yamemshinda yeye. Kwa nini alikimbia? Na anaona kama Baba Karobo ni ana mikosi, yani yeye ndo anasababisha mikosi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu alichokitegemea kimekwenda tofauti. Alijua kwamba Baba Karobo hatopona kabisa, ndicho kitu alichokijua. Lakini kwa sasa hivi kutokana na wivu, kwa hivyo anaona bora tu aweze kumuondoa katika maisha, aweze kumuua, kitu ambacho kiuhalisia amefanya kitu kibaya sana kuweza kumchoma kisu. Sasa swali linabaki kwamba je, amefariki au hajafariki? Basi nakuomba uweze kubonyeza neno sasa, alafu kisha mwishoni au baada ya sini ambayo nitaizungumzia, basi nitakwambia ukweli wote kuhusiana na kipi ambacho kimechujiri. Tukianzia moja kwa moja katika tukio zima la Lemi kuchapwa viboko, kuchapwa mkanda na Mr. Lasa ni kitu ambacho huenda watu wengi wamekifurahia sana. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia. Naomba usisite kuniambia hapo kwenye comment kwa upande wako, je, umeonaje kitu alichokifanya huyu ambaye ni Lasa kwa kitendo cha kuweza kumchapa kabisa, kumchapa na mkanda, lakini pia amemchapa kabisa mwingine ni Kizito. Wote hawa wameweza kuwachapa. Wengi tulijua kwamba kitendo cha huyu ambaye ni Lasa kuweza kumchukua pale, tulijua basi anaenda nyumbani waweze kuishi pamoja, wakakae pamoja, wakasuluhisha, lakini ameweza kufanya jambo la maana kabisa kwenda kumchukua na hakutaka maelezo, aliweza kumtupa pale na kuweza kuondoka, kitu ambacho kimeweza kupelekea mama yake apate hasira. Kumbuka siku chache zilizopita mama yake aliweza kuota ndoto mbaya, kuweza kuona kitu ambacho kinachojiri kwamba ni kibaya dhidi ya Lemi. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kutazama ni kwamba yale yametokea, na alikuwa anamhadisia Patronize, alikuwa anamwambia kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kibaya na hatimaye kimeweza kutokea. Sasa hapa itambidi Lemi aweze kubaki nyumbani, lakini kama angekuwa ni mtu mwenye akili, je, kwa upande wako ni kipi unamshauri? Je, aelekee kwa Mr. Kizito waweze kuendelea na maisha yao? Lakini itakuwaje? Ukweli ni upi? Lakini ukijaribu kutazama hapo, basi na imani huenda una kitu cha kuweza kumshauri. Lakini ukiachana hayo ni kwamba kiukweli na kiuhalisia kuna swala zima la Rufa, ambapo hapo swala la Rufa tayari hapo pointi 3 zimeshachukuliwa. Yaani katika mchezo wa Nasra pamoja na Rufa tayari Rufa ameshakwisha kutoka mchezoni dakika za asubuhi, ametoka mchezoni kutokana na namna ambavyo kweli na uhalisia umefahamika kwamba alilala na Kizibo. Sasa maswali yanabaki kwamba kazipataje hizi taarifa kutokana na namna ambavyo Kizibo ni adui wa Nasra, lakini pia ukijaribu kutazama kiuhalisia huenda basi majirani waliweza kumuona na kumwambia. Kwa hivyo hapo ukijaribu kutazama ni kwamba kuna vitu vingi kwelikweli ambavyo haviko sawa, lakini hapa ukweli na uhalisia ni kwamba hadi hapo asilimia kubwa tayari Nasra ameshakwisha kumchukia Rufa na kidogo ameanza kumpenda huyu ambaye ni kijana anayefahamika kama Fasheni. Hapo utagundua kwamba kuna kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Sasa tukianza katika kuzungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza nyuma kabisa na mbele kabisa, kuna swala zima hapa la kuweza kuna swala zima ambalo pia tumeweza kulitazama wakati tamthilia hii ilipokuwa ikiendelea, tuliweza kuona ambapo huyu tuliweza kumuona Kizibo, tuliona kumuona Kisoda akimchapa viboko huyu ambaye ni Kizibo, kitu ambacho kimetudhihirishia wazi kwamba tayari dawa zake zimerudi. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa furaha ambayo inakwenda kutokea kwamba hatimaye amepatikana huyu ambaye ni Karobo amepatikana. Lakini kumbuka kuna watu wamepewa kazi, ambapo Kisuzio kapewa kazi aje kuhakikisha anamtongoza Baba Karobo. Kumbuka mwanzoni kabisa, kama ni mfuatiliaji uliona jinsi ambavyo hapo mwanzoni Kizibo Kisuzio aliwahi kupita hapo na kuweza kuzungumza. Kwa hivyo hii awamu ya pili atakuja kutembea na nini, kitu ambacho kitamfanya Mdoli aumie sana, aumie kinoma. Kwa hivyo Mdoli naye anakwenda kupata shida. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba naongea haya, je, Baba Karobo sasa amekufa au hajafa? Ukweli ni kwamba inabidi Kisoda hapo atakuja kuweza kutoa msaada, kitu ambacho kitafanya mambo yaweze kuwa shwari kabisa, mambo yanakwenda kuwa poa kabisa, Baba Karobo anapona kusudi movie iweze kuendelea. Kumbuka movie hii kusudi iweze kuendelea lazima Baba Karobo aweze kuwepo. Kama asipokuwepo basi movie haiwezi ikaendelea. Kwa hivyo Baba Karobo anakuja kusaidiwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kumbuka katika movie hii lengo la movie hii ni kuweza kutoa mafundisho hasa kwamba yapi watu wanaopitia, kiukweli na uhalisia ni upi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hasa kujaribu kutazama mwanzoni hadi mwisho. Yote yameweza kuzungumzwa humu na kuja kutazama jinsi ambavyo ile story ilivyo be depicted imetengeneza uhalisia wa ukweli na jinsi ambavyo mambo yako vizuri. Nikusina nikualike kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia una nafasi ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hasa kuja kutazama jinsi na uhalisia, jinsi ulivyo maisha yalivyokwenda hapo na nini. Basi naomba kudondosha maoni yako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Mama Karobo kumchoma kisu Baba Karobo sio mwisho wa matatizo, bali ndio anazidi kuongeza matatizo na shida nyingi za kwenda kufia jela. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu uliochukizwa na kitendo cha Sonia kumchoma kisu Baba Karobo. Swali linabaki, je, amefariki? Hilo ndilo swali kubwa ambalo huenda unatamani kuweza kulifahamu. Basi nikualike, kama unataka kuweza kufahamu yote yaliyojiri, kipi kilichotokea, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda na kuithamini na kuikubali tamthilia hii ya Binti Yangu, basi nikuombe kama bado haujabonyeza neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata updates, pia ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaifurahia tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Niweze kualika moja kwa moja na hii ni Bongo Movie Network ya KSM pekee ambapo tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, tukizungumzia hasa ni yapi yaliyojiri katika hatua zijazo, yapi yanakwenda kutokea. Ukweli ni kwamba hapa tukianzia hapa labda katika upande wa Mama Karobo kuja kumchoma kisu Baba Karobo ni kitu ambacho amefanya jambo la ajabu sana kiukweli na kiuhalisia. Mambo ya kwake yamemshinda yeye. Kwa nini alikimbia? Na anaona kama Baba Karobo ni ana mikosi, yani yeye ndo anasababisha mikosi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu alichokitegemea kimekwenda tofauti. Alijua kwamba Baba Karobo hatopona kabisa, ndicho kitu alichokijua. Lakini kwa sasa hivi kutokana na wivu, kwa hivyo anaona bora tu aweze kumuondoa katika maisha, aweze kumuua, kitu ambacho kiuhalisia amefanya kitu kibaya sana kuweza kumchoma kisu. Sasa swali linabaki kwamba je, amefariki au hajafariki? Basi nakuomba uweze kubonyeza neno sasa, alafu kisha mwishoni au baada ya sini ambayo nitaizungumzia, basi nitakwambia ukweli wote kuhusiana na kipi ambacho kimechojiri. Tukianzia moja kwa moja katika tukio zima la Lemi kuchapwa viboko, kuchapwa mkanda na Mr. Lasa, ni kitu ambacho huenda watu wengi wamekifurahia sana. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umefurahia. Naomba usisite kuniambia hapo kwenye comment kwa upande wako, je, umeonaje kitu alichokifanya huyu ambaye ni Lasa kwa kitendo cha kuweza kumchapa kabisa, kumchapa na mkanda, lakini pia amemchapa kabisa mwingine ni Kizito. Wote hawa wameweza kuwachapa. Wengi tulijua kwamba kitendo cha huyu ambaye ni Lasa kuweza kumchukua pale, tulijua basi anaenda nyumbani waweze kuishi pamoja, wakakae pamoja, wakasuluhisha, lakini ameweza kufanya jambo la maana kabisa kwenda kumchukua na hakutaka maelezo, aliweza kumtupa pale na kuweza kuondoka, kitu ambacho kimeweza kupelekea mama yake apate hasira. Kumbuka siku chache zilizopita mama yake aliweza kuota ndoto mbaya, kuweza kuona kitu ambacho kinachojiri kwamba ni kibaya dhidi ya Lemi. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kutazama ni kwamba yale yametokea, na alikuwa anamhadisia Patronize, alikuwa anamwambia kwamba kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kibaya na hatimaye kimeweza kutokea. Sasa hapa itambidi Lemi aweze kubaki nyumbani, lakini kama angekuwa ni mtu mwenye akili, je, kwa upande wako ni kipi unamshauri? Je, aelekee kwa Mr. Kizito waweze kuendelea na maisha yao? Lakini itakuwaje? Ukweli ni upi? Lakini ukija kutazama hapo, basi na imani huenda una kitu cha kuweza kumshauri. Lakini ukiachana hayo ni kwamba kiukweli na kiuhalisia kuna swala zima la Rufa, ambapo hapo swala la Rufa tayari hapo pointi 3 zimeshachukuliwa. Yaani katika mchezo wa Nasla pamoja na Rufa tayari Rufa ameshakwisha kutoka mchezoni dakika za asubuhi, ametoka mchezoni kutokana na namna ambavyo kweli na uhalisia umefahamika kwamba alilala na Kizibo. Sasa maswali yanabaki kwamba kazipataje hizi taarifa kutokana na namna ambavyo Kizibo ni adui wa Nasla, lakini pia ukijaribu kutazama kiuhalisia Huenda basi majirani waliweza kumuona na kumwambia. Kwa hivyo hapo ukijaribu kutazama ni kwamba kuna vitu vingi kwelikweli ambavyo haviko sawa, lakini hapa ukweli na uhalisia ni kwamba hadi hapo asilimia kubwa tayari Nasra ameshakwisha kumchukia Lufa na kidogo ameanza kumpenda huyu.